Kwa majina naitwa Evodi Safieri Rashidi. Kwa sasa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tegeta Pwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Siku ya leo ya kuapishwa unaizungumziaje?
Kwa kweli siku ya leo, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, pili nakishukuru chama changu cha Mapinduzi, tatu nawashukuru wanachama wa tawi la Tandale Kibaoni na kata ya Kunduchi kwa ujumla. Kwa kweli siku ya leo ni siku kubwa sana kwangu na kwa Chama cha Mapinduzi, kwa kata ya Kunduchi pamoja na mtaa wa Pwani kwa maana ya tawi la Tandale Kibaoni. Ni historia.
Sawa. Sawa, walizungumzia kuhusiana na swala zima la wenye viti kutegemea mihuri zaidi. Wewe kama mapinduzi gani utaenda kuwaleta katika ofisi yako?
Ni kweli bahati nzuri mimi nimepata bahati, huu ni muhula wa pili. Nadhani yale mazuri yote niliyofanya nitakwenda kuyaendeleza kama huduma bure, na kuhakikisha unatolewa ushauri wa kisheria bure kwa wananchi wetu, kutengeneza miundombinu. Nadhani yote hayo kwa kushirikiana na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wote wa mtaa wa Pwani, tuna uwezo wa kufikia lengo, changamoto zote ambazo zimekuwa zikitukabili kama ujenzi wa shule, ujenzi wa vituo vya afya, ukitazama hatuna ofisi ya serikali ya mtaa, na miundombinu ya barabara, kumekuwa kuna mafuriko. Kwa hiyo nadhani kupitia Chama cha Mapinduzi lazima tutafikia lengo.
Sawa, wananchi ndio wamekupa dhamana. Unawaambia nini unakutizama sasa hivi?
Hakika nawashukuru sana, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, hapa kazi tu na hatutamwangusha, tutapita kwenye nyayo zake kule kule, ikiwezekana tustopishe kwamba vijana spidi ni kali sana.
Sawa. Tumalizie. Umepata nafasi kupitia Chama cha Mapinduzi 2020 ndio uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Utawashawishi vipi wananchi wako kuweza kupiga kura katika msimu unaokuja uchaguzi?
Nadhani kikubwa ni kwenda kufanya kazi kama anavyofanya Mheshimiwa Rais. Kazi ndio zitashawishi wananchi kwenda kujiandikisha na kupiga kura. Kwa hiyo kama sasa hivi umeona watu walijitoa kwa sababu kazi inayofanyika na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni kubwa sana. Kwa hiyo tutaunga mkono jitihada zake na nakuhakikishia Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo sana. Walioshika hizo nafasi za Chama cha Mapinduzi jimbo la Kawe watafute shughuli za kufanya.
Sawa, asante. Mwananchi
Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuwezesha kumpata mwenyekiti wetu mpya kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano wetu wananchi wote wa mtaa wa Pwani. Tumefurahi sana leo, ni siku kubwa katika historia yetu katika mtaa wetu, ukizingatia tulikuwa tunatawaliwa na chama pinzani. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi ushindi wa kishindo uko mbele yetu kuelekea kwa bwana mkubwa wetu Mheshimiwa jemedali wetu Dr. John Pombe Magufuli na wabunge na madiwani wote. Tuna matumaini makubwa CCM itashinda kwa kishindo kutokana na kazi za mheshimiwa. Asante sana.
Wazo atajitambulisha hapa na atazungumzia leo amepokeaje kiapo ambacho amekipata hapa.
Kwa majina naitwa Medad Richard Mashauri, natokea mtaa wa Wazo. Kwanza kabisa naomba niwashukuru wananchi wa Wazo wote kwa kutuunga mkono Chama cha Mapinduzi na serikali yetu inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa spidi alionayo, pamoja na sisi viongozi wa chini serikali inakoanzia, kwa kweli hatutamwangusha. Tutafanya kazi kwa nguvu zetu, kwa maarifa, usiku na mchana. Tunahakikisha Chama cha Mapinduzi kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano kwamba tunarudisha madiwani pamoja na wabunge. Kwa hiyo tunaendelea kumwenzi Mheshimiwa Rais kwa kazi anazozifanya. Kwa kweli ametutia moyo pamoja na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu wanayaona anayoyafanya Mheshimiwa Rais. Kwa kweli mimi naomba nishukuru sana kwa leo tarehe 2 mwezi wa 12 kupitia chama changu, mwenyekiti wangu wa serikali wa Chama cha Mapinduzi mtaa wa Wazo, pamoja na katibu na wenezi wangu pamoja na wajumbe wengine wa serikali wa Chama cha Mapinduzi kutuweza kutusaidia au kuangalia jinsi gani tunapata wagombea wanaotoka na Chama cha Mapinduzi ambao wataweza kukivusha chama hiki kukifikisha malengo. Na sisi tutaahidi Mbele ya miaka 5 hatutawaangusha. Tutahakikisha tunawatumikia wananchi kama tulivyokula kiapo bila kujali chama. Tutafanya kazi pasipo uoga, tutawatendea wananchi kama tulivyoagizwa na Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Hatutakiwi kuwatoza wananchi shilingi 2000 shilingi 1000 moja wakati wanapokuja kujaza fomu. Maana tuliambiwa kwamba wakati unaomba uwe na kazi ambayo inayokuingizia kipato ili uweze kupata hiyo nafasi ya uteuzi. Tunaunga mkono sana kwa jitihada ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais pamoja na uongozi wa wilaya. Mheshimiwa DC ametuelekeza vizuri na ametuasa vizuri kwa yale ambayo ametueleza, tutakwenda kuyafanya kwa kuyatekeleza na pamoja na wananchi ambao wanaotuzunguka.
Jina naitwa Asha George Boniatis, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbezi Beach B. Changamoto zetu sisi pale, tuna changamoto ya barabara, tuna changamoto ya zahanati, tuna changamoto ya shule ambapo watoto wanakwenda sehemu ambayo ni mbali kutoka maeneo tulipo. Vile vile tuna changamoto ya daraja. Hili ni changamoto kubwa kwa sababu sisi tuna mitaa miwili. Na ukiangalia wananchi wapo wengi ambao ni wa hali ya chini. Wakati mwingine wanashindwa kwenda kufata huduma za serikali ya mitaa ambapo zipo mtaa wa pili. Kwenda kule inabidi lazima uvuke daraja. Wakati inapofika kipindi cha mvua, wananchi hawa wanashindwa kuvuka. Mimi binafsi ningeomba wenye viti wenzangu wamwangalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli, ambaye amefanya kazi nchi nzima na aliyotaka ameyatimiza. Kwa hiyo naamini sisi kama wenye viti tuliochaguliwa, kama tutaweza kuiga mfano wa rais wetu, nafikiri kila jambo litawezekana.
Mimi naitwa Raia Nasoro, natokea mtaa wa Mzimuni Kawe. Kwenye mtaa wangu changamoto zipo ambazo kero za mkoa mzima wa Dar es Salaam, taka, usalama, umeona. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa serikali za mitaa
Changamoto ya kwanza kabisa nakabiliana nayo katika mtaa wangu ni shule ya msingi. Changamoto ya pili ni barabara. Changamoto ya tatu zahanati. Barabara zetu kidogo sio nzuri, zimekaa ovyo kwa sababu mtaa wangu ulikuwa kwenye upinzani, ulikuwa umechukuliwa na upinzani. Hivyo kuna ni kwamba ule mtaa hauko vizuri kwa sababu kidogo ulisahaulika kwa sababu ulikuwa kwa wapinzani. Sasa hivi tumechukua sisi kitu tunachotaka kukifanya sasa hivi tunataka tuonyeshe kwamba yale makovu yaliokuwepo sasa hivi tunasawazisha, mtaa unakaa katika hali nzuri. Hususan kwamba barabara kipindi cha mvua zimekuwa hazipitiki kabisa barabara zetu za mitaa. Sasa tunataka zile barabara kipindi cha mvua ziwe zinapitika. Kuhusu swala la shule ya msingi, shule ya msingi tuna shule moja tu Salasala. Ile shule moja tulikuwa na Salasala, wanafunzi ni wengi sana pale. Hivyo tunahitaji shule mbadala sasa hivi kwa sababu wananchi wa Salasala wameongezeka kwa wingi. Swala lingine, swala la takataka. Swala la takataka kwenye mtaa wetu haliko vizuri. Kitu ambacho nataka kukifanya mimi ambapo ninapoanza sasa hivi ni kutangaza tenda ya wakandarasi, kuwashindanisha, tuangalie ni yupi mwenye gharama nafuu kwa wananchi. Yule atakayekuwa na gharama nafuu ndio tutafanya naye kazi kwa ajili ya kuangalia maisha ya mwananchi jinsi alivyo. Huwezi kumwambia mwananchi atoe kwa mwezi shilingi 6,000 7,000 wakati uwezo hana. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo nitakwenda kulifanya kwa uwezo wangu wote. Naamini kabisa mimi ninapotoka hapa sasa hivi naenda kufanya kazi. Sitamwogopa mtu. Naamini kabisa kwamba sitamwogopa mtu na sitafanya kazi kwa shinikizo. Nitafanya kazi kwa maarifa yangu na kwa ridhaa ya wananchi ambao ndio wameniwezesha mimi kuwepo hapa. Nitapenda sana kuchukua mawazo ya walio wengi, sio ninachukua mawazo kwa walio wachache. Wengi ndio wataweza kunijenga mimi.
Nitahakikisha kwamba nafanya mikutano kwa mujibu wa katiba. Mikutano ya serikali za mtaa iko kwa kila baada ya miezi mitatu kunakuwa na mkutano. Mimi nitahakikisha nitafanya hayo kwa sababu ya kuweza kutatua changamoto ambazo zitakuwepo ndani ya mtaa wangu. Hayo nimeadhamiria kwamba lazima nitafanya hivyo. Mapato na matumizi ni jambo la kawaida. Muda ambao tumekaa miaka 5 katika mtaa wangu hatukuwahi kusomea mapato na matumizi. Lakini hili mimi nitahakikisha kwamba nitalifanya. Yapo mengi ya kuzungumza ndugu mwandishi, ni mengi mno ya kuzungumza, yapo mengi sana. Changamoto ni nyingi, ni nyingi kweli kweli kwenye mtaa wangu.
Katika mtaa wangu changamoto ni nyingi, lakini uzuri ni kwamba nilikuwa naziona mpaka leo nimefikia na mimi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mivumoni. Ndugu mwandishi, nitakwenda kuyafanyia kazi. Changamoto ambazo zipo katika mtaa wangu ni kwamba miundombinu ya barabara, lakini pia maji. Mtaa wa Mivumoni tumeupata mtaa ule kwa kutoka Madale, umegawanywa mtaa 2009, lakini mpaka leo wakazi wa Mivumoni hawana maji ya uhakika. Kwa hiyo changamoto hizo nitakwenda kuzifanyia kazi. Ipo dispensari hatuna Mivumoni, yote nitaenda kuvifanyia kazi ili wananchi ambao wamenipa dhamana hii waweze kuona kweli ni sahihi kiongozi ambao tumemchagua ni sahihi na chaguo letu. Kwa hayo nitakwenda kuyafanyia kazi. Lakini pia yapo maelekezo kidogo leo tumeyapata kwa mkuu wa wilaya, ni kwamba yapo mambo tunatakiwa tuyafanyie kazi, haina haja ya kusema twende serikalini kwenda kulalamika au kuyasemea. Yapo mambo ya taka, ni kiasi cha kukaa viongozi na wananchi katika vikao husika, tukazungumza, tukapata mkandarasi akafanya hilo zoezi la kuzoa hizo takataka. Kwa hiyo kwa hayo machache, ndugu mwandishi, mimi naomba niishie hapo.
Naitwa Bwana Frank Mwanga, ni mwenyekiti wa mtaa Mbezi Kati. Kimsingi ni kwamba naenda kudili na changamoto ambazo ziko za aina tatu. Changamoto ya kwanza ni kuhusu infrastructure, yaani barabara, miundombinu. Miundombinu sio mizuri. Tuko Mbezi Kati, katikati ya mji kabisa, lakini ukiangalia pembezoni kote ni mabwawa, barabara hovyo na nini. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza, kuhakikisha kwamba barabara zinafanyiwa kazi. Ya pili ni ulinzi na usalama, ambao utahakikisha kwamba hali ya usalama inaimarishwa. Tatu ni usimamizi bora wa wananchi kuweza kupata maji, huduma ya maji. Na nne ni kuhusu vivuko. Tuna tatizo la vivuko. Mvua inaponyesha vijana wetu, watoto wetu kuchukuliwa na maji. Kuna mito ambayo inaleta shida ya kuchukua watu. So tunaenda kuhakikisha kwamba hii changamoto zinafanyiwa kazi. Vinginevyo ni mambo ya kawaida tu ya kuzingatia wananchi kuwa pamoja, kuwaunganisha pamoja kwa ajili ya kuleta maendeleo ya msingi. Asante sana.
Mimi naitwa Rema Muya, mwenyekiti wa Mbezi Juu. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa Mbezi Juu, lakini kulingana na changamoto za mtaa wangu, miundombinu ya barabara ni mibaya sana, na nafikiri hiyo nimeponea chupuchupu kutokana na miundombinu ya barabara, hakuna mitaro. Kwa hiyo mvua ikinyesha inabidi wagonjwa wabebe kwa machela. Kwa hiyo changamoto nitakayokuwa nimeitumia safari hii, maana ninarudia mara ya pili, ni kushughulikia changamoto miundombinu ya barabara. Sina zaidi, mtaa wangu hauna matatizo, wananchi wangu niko nao vizuri. Asante sana.
Kwa jina anaitwa Saidi Njigwe, ni mwenyekiti wa mtaa Mbezi Mtoni, kata ya Mbezi Juu. Kwa ukweli jiografia kwetu ni ngumu sana, tena sana sana. Kwa kushirikiana pamoja na wananchi na wajumbe, nataka tufanye kazi. Kwa kusema kweli, hamna barabara ambayo inapitika katika kipindi cha masika wala bodaboda ambazo zinaingia katika eneo letu. Nahitaji ushirikiano kutoka kwao ili tupambane katika kuendeleza hili gurudumu. Asanteni sana.
Naitwa Hamisi Rashidi Chilemba, ni mwenyekiti wa mtaa Ukwamani. Mtaa wangu una changamoto kama 4 hivi au 5 kama sikosei. Changamoto ya kwanza ni ulinzi na usalama, mazingira hususan uuzaji wa takataka, usafiri. Wakazi wa mtaa wangu wa Ukwamani wanapata tabu kwa usafiri, wanatoka magari kutoka ya Kariakoo, yanatoka Posta, kutoka kugeuzia katika stendi yetu ya mtaa Ukwamani.
Kwa hiyo na pale ni changamoto moja hapo, na changamoto nyingine ni usafishaji wa mto ambao unaathiri sana wakazi wa mtaa wangu wa mtaa Ukwamani. Kama mto unakuwa hujasafishwa, na maana nyumba nyingi zinaondoka na maji. Kwa hiyo kama mimi kama mwenyekiti nitasimamia kwa nguvu zangu zote kushirikiana na wakazi na waongoza, wananchi na waongoza katika kujaribu kumaliza hizo tatizo, kuziondoa hizi kero ambazo zinawakabili. Nashukuru sana, asante kwa kunipa nafasi hii.
Naitwa Mark Muro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Jogoo, kata Mbezi Juu. Changamoto ziko nyingi sana kwenye mtaa wangu. Nikiwa kama kijana nimeziona fursa ambazo zipo ndani ya mtaa wangu, nimeamua kugombea kuwa mwenyekiti. Changamoto ziko nyingi katika mtaa wangu, hakuna barabara, hakuna ofisi, hatuna dispensary, hatuna uwanja wa mpira. Kimsingi huduma za jamii hakuna kabisa. Changamoto ni nyingi, lakini mpaka sasa hivi hapa siwezi kusema nitaanza na ipi mpaka nikae kwanza na baraza langu la serikali ya mtaa tuweze kujua tutaanza kutatua changamoto ipi, kwa sababu ni nyingi sana kwenye mtaa wangu. Asante.
Naitwa Steven Kinyota, niko mtaa wa Mbezi Beach A. Changamoto za pale ni kama ifuatavyo. Ili uitambue Dar es Salaam, lazima utambue Mbezi Beach, utambue Oysterbay na Mikocheni. Lakini ile Mbezi Beach A imegeuka Manzese kwa sababu haina mitaro ya kupeleka maji, haina hospitali, haina vitu vingi tu. Halafu nitashughulikia swala la miundombinu. Swala la miundombinu si vizuri. Ukiangalia barabara, halafu ukiangalia swala la mchanga. Swala la mchanga nalo inaathiri mambo ya miundombinu. Unakuta watu wanachimba, wanazidi kuongeza mapana. Halafu pale hatuna hospitali. Hospitali yetu ni mpaka Kawe, na hospitali ambayo iko karibu yetu ni Masana, na Masana si rafiki kwetu. Kwa hiyo itabidi nishughulikie swala la hospitali. Swala la taka. Swala la taka nalo ni swala ambalo ni matatizo. Swala la taka nitaishughulikia, nihakikishe swala la taka inaondoka kwenye swala kwa wananchi. Halafu ni swala la ulinzi. Ulinzi ni tatizo pale. Sasa nishughulikie swala la ulinzi na usalama ambavyo inaonekana pale hata vibaka mchana wanakuwepo. Kwa hiyo hili swala nitakuwa na ulinzi wa mchana na usiku. Kwa hayo ndio imeishia hapo.
Ahmed ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilimahewa, kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni.
Hii dhamana ulipata unaizungumziaje kwa wananchi wako na Tanzania? Tazama pale.
Hii dhamana niliyoipata, mheshimiwa mwandishi wa habari, ni dhamana kubwa ambayo wamenipa wananchi wa Kilimahewa, na mimi na hakika kwamba dhamana walionipa wao wanahitaji na mimi nirudishe fadhila kwao. Fadhila hizi ni ambayo ni kuwatumikia kwa zile kero ambazo zina ukabili mtaa.
Kuna hizi kero za matakataka, nafikiri sehemu nyingi sana, mitaa mingi sana Tanzania imekuwa ni changamoto. Wewe unataka kurekebisha katika haja gani katika swala hili?
Swala la takataka ni swala ambalo lipo katika wilaya yetu Kinondoni, lakini sio katika mtaa tu, ni wilaya nzima. Kwa hiyo hili ni changamoto na mkakati ambao tumewekwa, na hata mgeni wa heshima pale aliwahi kulizungumza kwamba lazima nitafanya mkakati kutafuta uwezekano wa kwanza hiyo ajira kwa vijana ambao watazoa hizo taka, lakini pia ni kuhakikisha wananchi wanachangia japo kidogo kwa ajili ya kuweza kusaidia kuondoa zile takataka, na nitaweka hata mashindano kwamba hata kale kamtaa kadogo kaliko kufanya vizuri na chenyewe pia tutakapa zawadi katika mtaa.
Sawa, tumalizie salamu kwa Mheshimiwa Rais. 2020 uchaguzi mkuu unapita. Wewe kama wewe kwenye eneo lako utashawishi vipi watu wote waliokuwa kwenye Chama cha Mapinduzi na wasiokuwepo kwa ajili ya kumpigia kura mheshimiwa?
La kwanza, nampongeza mwenyekiti wetu wa chama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utekelezaji wa yale ambayo ameahidi na kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo namuahidi katika mtaa wangu wa Kilimahewa hauna shida, nitahakikisha na washawishi watu waweze kumchagua ili aweze kuendelea na kuwa rais wetu kwa awamu inayofuata.
Kwa majina naitwa Saida Mohamed. Mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa Madale.
Mwenyekiti, leo tumeona umekula kiapo.
Ndiyo.
Kiapo hiki ni kikubwa sana, dhamana kwa wananchi.
Ndiyo.
Unaenda kuwafanya nini wananchi wa Madale?
Mimi changamoto ya kwanza kabisa kule kwangu ni maji pamoja na soko. Nitapambana katika hali na mali, hata ikiwezekana kwa vilio, ili niwawezeshe sisi.
Ili niweze kuwatua ndoo kichwani kina mama wenzangu na kuto kuhangaika kwenda labda kwenda Tegeta sokoni wapi. Kwa hiyo nitajitahidi kila njia, Madale iwe Madale mpya.
Sawa, swala zima la kutegemea mihuri tumeona pale mgeni rasmi alizungumzia swala hilo. Katika ofisi yako utaenda kurekebisha nini Madale katika swala hilo?
Katika swala hilo nakwenda kurekebisha. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza mimi binafsi nitaandika mwananchi huduma bure pale kwenye mtaa wangu, mwananchi huduma bure, hakuna 100 wala 200. Kwa hali na mali nitajitahidi, mwananchi atakayefika pale huduma ni bure. Swala la mihuri nitazingatia. Mimi na wajumbe wangu nitakaa nao kikao, wanisikilize kwamba muhuri huu unatakiwa utumike vipi, maana nikifanya masiara ili jumba bovu linaweza likaniangukia mimi.
Na Ramadhani Kaku, mwenyekiti wa mtaa wa Ndumbwi, kata ya Mbezi Juu. Kwa nafasi ambayo nimeipata ya mwenyekiti, nia hasa ni kwenda kuendeleza pale ambapo tumeishia kwa ajili ya maendeleo ya mtaa, hususan swala la maji. Swala la maji tumeendelea nalo, lakini tutaenda kulimalizia. Swala kubwa ambalo tunalo katika mtaa wangu, changamoto ni miundombinu, na ndio kitu ambacho naenda kusimamia haswa. Mambo mengine ni kama tulivyoagizwa na uongozi, na tutaenda kufanya kazi kwa weledi bila kuweka tamaa, kula rushwa, kuonea wananchi. Sisi hasa ni kwenda kusimamia haki za wananchi na ni walinzi katika mtaa. Kwa hiyo tunaenda kushirikiana na wananchi kufanya kazi kwa pamoja. Asanteni sana.
Anaitwa Anton Tadei Mwandege. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyakasangwe, kata ya Wazo. Niseme tu kwa ufupi kwamba ninapelekea sauti hii wananchi wangu ndani ya mtaa wa Nyakasangwe kwamba sasa niwaalike katika mikutano yangu yote ya kikatiba ili waweze kuhudhuria kwa wingi, na nitawategemea sana waniletee kero zao, ndizo ambazo nitazifanyia kazi. Mtaa wangu una kipande kidogo ambacho kina mgogoro wa ardhi, na hivi sasa kuna kampuni inapima pale na hatua iliyofikia sasa ni mwishoni. Napenda kuwaahidi pia wale ambao tuna tatizo la mgogoro katika kipande hicho kwamba pale alipoishia mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa ndugu Peter Bilebela, na mimi nakwenda kuendeleza pale, na yale ambayo tulikubaliana yatakwenda kuwa yale yale, hakuna mabadiliko yoyote. Asanteni.
Kwa jina naitwa Kibwana Abdalla Bakari, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa Juu. Jambo kubwa ninalotegemea kwenda kulitekeleza kwanza ni kuboresha mahusiano yetu ya kijamii. Mamlaka yangu itahusika kwa karibu kabisa kuhakikisha jamii inaishi kwa upendo na amani. Nitashirikisha wajumbe au wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa mashina katika utendaji wangu wote wa kazi kama ni sehemu ya muhimili wa utekelezaji wa shughuli za kijamii. Kilimahewa ina changamoto nyingi. Changamoto hizi zote naamini zinanitegemea mimi, na mimi nakiri kabisa nitashirikiana na wananchi wenzangu katika kuzitatua changamoto hizi. Tuna changamoto ya hospitali, tuna changamoto ya shule ya sekondari, tuna changamoto ya shule ya msingi. Watoto madarasa ni machache, watoto wanabanana katika vyumba vya madarasa. Tutalitatua. Tunazo changamoto za barabara, tunazo changamoto za ulinzi na usalama. Naamini haya yote ni wajibu wangu kutatua changamoto hizi. Lakini pia Kilimahewa imeonekana kijiografia kama kisiwa, liko tatizo la usafiri, ni ngumu kupata usafiri. Hivyo basi tutakuwa tayari kuunganisha Kilimahewa na mitaa mingine kwa kuishawishi serikali na wananchi kuhakikisha tunajenga madaraja yatakayounganisha maeneo hayo. Baada ya kuyasema hayo, mimi inatosha. Niko pamoja na wananchi wenzangu, tutashirikiana kwa pamoja. Asante.